Ilikuwa mwaka 1889 mwezi wa 4 tarehe 16 ndipo alizaliwa mtu mmoja mwenye maajabu mengi duniani na aliyefanya vizuri katika sanaa na kujiongezea umaarufu mkubwa hapa duniani. Tunamzungumzia Charlie Chaplin. Hii ni season 1 na ni episode ya kwanza. Endelea kuungana na sisi. Imeandaliwa na taasisi ya Holy Smile. Msimulizi wako ni King Zemodo. Charlie Chaplin alikuwa maarufu sana katika kucheza filamu au vichekesho vya kimya kimya, ambapo zilikuwa hamna kuongea wala haikuwa na sauti. Aliigiza, aliongoza, alizipanga script na kuziongoza filamu zote zilizokuwa zinamhusu. Charlie Chaplin alikuwa akifanya kazi hizo takribani kwa miaka 70. Alianza akiwa na umri wa miaka 5 na mpaka alipofika miaka 80 bado alikuwa akiendelea kuigiza. Sehemu husika alizokuwa akicheza Charlie Chaplin mara nyingi iliitwa The Tramp. Tramp alikuwa mtu mwenye heshima zake ambaye amevaa koti, suruali kubwa, viatu, kofia nyeusi huku akichekesha watu. Sir Charles Spencer Chaplin ambaye alizaliwa tarehe 16 Aprili mwaka 1889 alikuwa mwigizaji wa vichekesho wa Kiingereza, mtengenezaji wa filamu na mtunzi ambaye alijizolea umaarufu wakati wa filamu ya kimya. Alikuwa ulimwenguni kupitia skrini yake The Tramp na akachukuliwa kuwa mmoja wa watu muhimu zaidi katika historia ya tasnia ya filamu. Kazi yake ilidumu kwa zaidi ya miaka 75, tangu utoto katika enzi ya Victoria hadi mwaka mmoja kabla ya kifo chake mnamo mwaka 1977, na ilijumuisha kusifu na ubishani. Utoto wa Chaplin huko London ulikuwa wa umaskini na shida, kwani baba yake alikuwa na mama yake akihangaika kwa kutafuta fedha. Alipelekwa kwenye nyumba ya makazi mara mbili kabla ya umri wa miaka 9. Alipokuwa na umri wa miaka 14, mama yake alikuwa amejitolea kwa hifadhi ya akili. Chaplin alianza kutumbuiza katika umri mdogo, akitembelea kumbi za muziki na baadaye akafanya kazi kama mwigizaji wa jukwaa na uchekeshaji. Katika umri wa miaka 19, Charlie Chaplin alisainiwa kwa kampuni ya kifahari ya Fred Karno ambayo ilimpeleka mpaka Amerika. Alitafutwa na tasnia ya filamu na akaanza kuonekana mnamo mwaka 1914 kwenye Keystone Studios. Hivi karibuni aliendeleza Tramp persona na akaunda msingi mkubwa wa mashabiki. Aliongoza filamu zake mwenyewe na akaendelea kupandisha ufundi wake wakati akihamia kwa mashirika ya Essanay, Marshall na First National. Kufikia mwaka